Karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za KTN leo michezo. Nick Mwendwa ameteuliwa rais mpya shirikisho la kandanda nchini FKF kwenye uchaguzi wa kitaifa uliofanyika mapema hii leo katika uwanja wa michezo wa Kasarani. Mwendwa ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Kariobangi Sharks hapa jijini amezoa kura 50 kati ya 77 na kushinda katika raundi ya kwanza, huku akimpiku mpinzani wake wa karibu Ambrose Rachier ambaye alipata kura 27. Sami Sholei, Gor Semelango na Semi Aina hawakupata kura hata moja, huku aliyekuwa rais Sam Nyamweya akijiondoa kwenye kinyang'anyiro muda mchache kabla ya uchaguzi kuanza. Mwendwa amekuwa mtu wa 14 kushikilia wadhifa huo.
As Secretary General of CECAFA and now as the first president of KF. And the record is there for all to see. But there comes a time to make critical decisions. That time, dear friends, has come, and I have to make a call. A call to hand over active leadership of football and oversee a smooth transition.
Tunataka kwanza tuelewe kuna mambo mapya yamekuja, kuna njia mpya ya kufanya mambo. Tunataka Wakenya wote waelewe hivyo. Tunataka wenzetu watuunge mkono ndio tuanze mikakati ya Harambee Stars. Vile unavyojua mwezi wa tatu itacheza na Guinea Bissau home and away, mechi kubwa ni mwezi wa pili tayari. Kwa hivyo lazima tuanze mikakati haraka. Hilo ni jambo kubwa. Jambo la pili ni kurekebisha federation. Vile unavyojua wako Nyayo Stadium, kuna goal project, vitu kama hizo. Kuna mambo mengi Kenya Premier League kuhusu ligi yao, tunataka kufanya kazi nao. Tunataka ndugu zetu wajue kuanzia sasa election imeisha, lazima tufanye kazi pamoja na kila mtu lazima aje tujadiliane tufanye mambo. Kwa hivyo
Namtakia heri na fanaka ili alete mabadiliko jinsi amekuwa akisema alete mabadiliko na tuone uboreshaji wa mpira na shughuli mengine za mpira.